Assalamu alaikum. How are you guys? Mnajionaje? Mnajidaradaraje? Mnajifilaje? Mnajisikiaje? Anyway guys, leo nina mambo ya kuongelea, lakini kabla hatujaongelea mambo mengi, nataka kuwaambia jamanini, mshafika Monalisa Styles, kuna mazuri, hebu angalieni, check them out. Ma night dress, unajua eh? Sio kulala na dera la jana usiku eh? Dera la jana usiku umeliamkia sijui nini nini, umelipikia, wanuka moshi, wanuka tomato tomato zilokurukia, mtuzi wa papa, moshi wa papa wa kunukia. Hakuna mambo hayo, angalieni mambo mazuri, mambo mazuri nakwambia. Wavaa night ukifanya hivi tu ukishatoka yani hakuna vile ambavyo anaweza kuhepa mzee. Mzee nakwambia akiangalia hivi asikia eh? Akikiangalia hicho kinaiti mwanzo kitambo wajipakapaka lotion zako za uso sijui za nini nini mwanzo. Kabla sijasahau jamanini, sio video zangu zote ambazo nikifanya huwa nimepaka makeup. Kama sahihi sijapaka makeup, I have no makeup on me, I have no makeup on me kabisa. Huwa naeka lashes peke yake, hata eyeliner siweki, for those asking. Alafu mdomo huwa naupaka Vaseline, ile Vaseline ya kufanya mpunyeto. Msiende kutafuta Vaseline nyingine, Vaseline ya mpunyeto ndo yatumika. Guys, uso huwa sijipaki makeup, I hardly paka makeup. Napaka makeup ukikuwa na simuona, sipaki makeup. So guys, nataka kuambia ile usiku mkiwa ndo mmetoka kuoga nini, mwajipakapaka futa lenu na la nazi, kama ni facial cream zenu, kama ni nini nini, wavaa kinaiti kama hicho hapo. Wakiona hicho kinaiti nakwambia mzee ataka kipofu, mzee Abdallah atainuka aone. Kama mzee mwenyewe ni kipofu haoni, mzee Abdallah lazima atainuka ataona. Nakwambia night zingine chuchu ziko nje, night zingine ukifanya hivi kama kipazia, mwakionaje hicho kipazia? Kipazia ukikifanya hivi tu nakwambia umeona yule madam sijui nani, sijui tutamuita madam nani, Madam Jane. Madam Jane yaonekana kwa pale kwenye vile vipazia vipazia, umeviona hivyo vipazia vipazia. Ririri. Kwa raha zenu nakwambia night kama hizo nzuri nzuri. Mkitaka night pia za kiheshima heshima kwa wale wanaoishi na wakwe zao nani nani, potelea pote pia mtapata, lakini mambo ni kama hayo. Nje vaa dera lako, lakini ndani mwenyewe ushavaa hiyo. Ukiingia kulala wajitia tu wakitoa eh. Nakwambia mzee lazima atainuka. Hichi ki night hichi si cha kawaida, si mambo ya kawaida. Monalisa Styles si mambo ya kawaida jamani. Hai, isitoshe chekini krimu hizo. Mashamshamu mukayaulizia, mashamshamu mashamshamu mukayaulizia. Aya, angalieni krimu hizo, yaani zina kazi nne nne. Kazi ngapi ngapi? Nne nne. Pigeni simu, fikeni Monalisa Style, angalieni krimu hizo. Ukitaka kukaba, ukitaka kurudi bikra, ukitaka kurudi kibikra, kinini kinini, yafanya kila kitu. Mwenzenu mimi hivi nangojea nimalize tu eda langu nianze kutumia tena mashamshamu yangu eh. Sijui ndo nitajisaidiaje saidiaje. Kwa wale ambao waweza kuja kunisaidia pia jamani, mweza tuma application. Tunapokea application sasa hivi sababu tuko single, tunapokea application lakini hatutafuti long term employees, tunatafuta tu short term employees, vibarua kazi. Hatutafuti kazi ya mwezi, tunatafuta kazi vibarua tu kwa siku. Haya, ulipo ushikende uende zako. Tunapokea applications sasa hivi. Mimi napokea applications, wale ambao wanataka kutuma applications zao napokea application kwa sababu sasa hivi I'm single, ama vipi? Haya, twendeni tena jamanini. Krimu hizi umeziona, hizi ni gel wapaka ndani, kazi ni nne. Ukitaka kutaitenisha ya kuletea hamu ya kutaitenisha, ukitaka hata ya kugeuza bikra eh, kwa raha zenu. Mama yangu mimi nataka hiyo kurudisha bikra, my friend. Siku nitapata yani CV nzuri, nijue fundi wa mjengo mzuri huyu atajenga, my friend, ndo naenda kuenda ndo nataka nipake iko kijel nirudi bikra.
Riririri. Jamani, ni mambo ni kama haya hapo mnayoyaona. Gel ziko, mukitaka mashamshamu pia yako, stoki tumeongeza. Stoki tumefanya nini? Tumeongeza, alafu tume upgrade stoki kidogo. Wajua mashamshamu ni vitu vya herbal, ni vitu vya mitishamba. Sasa tumewaletea vitu vya kimodern pia. My friend, utarudisha salamu. Nakwambia tena, nataka kila ambaye atanunua arudishe salamu, ampigie Monalisa Styles, amwambie ha, my friend, tumeona mambo haya. Jamanini, tukimaliza na Monalisa Styles leo, nataka kuwaambia wale sijui nitaita vipi, maanake midude haijielewi, mi wanawake wengine haijielewi kabisa, mikuro midude tu, mikuro fulani hivi haijielewi. Wanawake wengi tunakutana nao hapa mjini wajifanya hawana watoto. Wanawake, tabia ya kuficha watoto wenu ni tabia mbaya sana. Unajikatizia riski, unajikatizia kila kitu. Wamficha mtoto kaa unga wa majanki. Mtoto ni unga wa majanki, ulikwenda ukapanua miguu ukasikia raha mwenyewe, ukasikia vizuri, ukasikia raha, ukafanya mijicho yako sijui vipi vipi, ukainua juu, macho mboni zikapotea ukiwa peke yako, ukabeba miezi 9, ukaingia leba peke yako. Hatujui uliingia leba vipi, ulikatwa, ulipasuliwa, ulitahiriwa, hatujui. Leo hii waja mjini hapa wajifanya young ting, peng ting, sina mtoto, I am 24. Alafu mikuro hayaongezeki miaka, sijui kwa nini. Nataka mniambie kwa nini mikuro haiongezeki miaka? Mi nitawaita makuro kwa sababu ni wanawake hawajielewi. Mi mwanamke ambaye hajielewi, mimi kwenye ramani yangu hayuko kabisa. Sita msisi hata hafai kuitwa mwanamke, ni kuro. Kuro ni beach, tena kwa Kiswahili. Tena kuro ni ule beach uzunguka zunguka huko mtaani. Na kama kuna mtu ataka kunikosoa aje anikosoe, I don't care. Wanawake wenye kuficha watoto wao, mikuro hayaongezeki miaka, miaka iko pale pale. Yaani mtu unamjua 10 years ago, mimi kuna watu nawajua niliwameet 10 years ago, mpaka leo wako 24 tu au wako 24. Kwanza tulikuwa age mates, mimi mwenzao nazeeka, niko tu hapo na miaka yangu, wao hawazeeki. Miaka yao sijui wayapeleka wapi, iko magotini ama hawahesabu ama wahesabu kikabla gani, ama miaka yao miaka ya Kiarabu, sielewi. Pengine miaka ya Kiarabu haendi mbele, haendi nyuma, sielewi. Miaka ya Kiromana ya kika. Jamani, ni makuro. Leo nazungumza na nyinyi, nataka mnielezee kwa nini miaka yenu haisongei mwanzo, kabla tuingie kwenye deep issue ya watoto. Kwa nini miaka yenu haisongei? Miaka yenu iko pale pale, stuck in one place. Kivipi? Nataka munielezee na mimi nijue, pengine pia naweza kustopisha miaka yangu kidogo. Napenda hairstyle yangu, na asanteni kwa wale wote ambao mmenotice hairstyle yangu ni poa. Asanteni sana. Huwa navitia virola saa zingine. Anyway, nataka munielezee makuro. Makuro nyinyi, nataka munielezee miaka yenu huwa yaenda wapi? Miaka kila siku 24, 25. Yaani kila birthday tunaokuja sisi ni 24, 25. Ha! Wenye bakery watachoka. Wenye bakery watachoka kubeki keki za 24, 25. Mpaka ukienda bakery ya kuuliza ile ile. Riri riri. Kuro imeingia bakery kubeki keki, beka amuuliza tuweke age ile ile, sio? Madam, mama nipige hesabu kwanza ile tukia. Amwambia no, bado tuko pale pale. Makuro kila siku birthday, birthday haziwaishi. Kuro kila ukimwona na mwanamume akwambia huu mbwanangu. Kila ukimwona na mwanamume akwambia huu mbwanangu. Kila ukimwona na mwanamume bwanangu, bwanangu, bwanangu. Ha! Basi jana tu nakuona na bwana mwingine, huu mwingine yupi? Ha, nyamaza nawe. Leo birthday. Ah, jana si pia tulikuwa birthday. Ah, nyamaza nawe, nyamaza. Makuro mna tabia mbaya, alafu wale wenye kuficha watoto wao kama bangi. My friend, tutawafichua. Msijifanye hapa ati yo, danga mwingine nafuatana naye kila tuingiapo mimi nikijiintroduce Basi ile napata attention mwenyewe, mtu mzima mimi nikipata attention kidogo, kuro hasidi fisadi adui nyoka. Oh, Sabrina is a mother of two. Naambia yes, I'm a mother of two. Mwanzo watoto wangu hata hawajanda, asijui kesho usubuhi wala nini. Basi nashikishwa. Shika ya watoto, tuzo ya watoto, shika tuzo ya watoto. Ye malaya mbakia pale pale, oh. Aona yuaniharibia, hajui wanitengenezea. Hajui watu siku hizi wapenda watu wenye watoto, maanake mtu ukijulikana una mtoto you are a responsible person mwanzo, kisha ujulikane waishi nayo watoto wako wawatekea. Si kama mikuro mingine imetupa watoto nyumbani, hawajui watoto wasoma nini, hawajui wavaa nini, hawajui wala nini. Sawa, tupa mtoto nyumbani, lakini mwangalie mtoto wako. Najua hapa watatoka makuro wengine, oh, hata yeye mtoto wako si yuko nyumbani? Eh, watoto wangu wako nyumbani, msichana wangu yuko nyumbani, shida iko wapi? Namwangalia yuasoma, yuwala, yuwalala. Na sikai miaka bila kwenda nyumbani, na simfichi kama unga wa majanki mwanangu. Kila mtu yuwajua nina watoto, tena si wawili tu, na watoto wanne na wakulea kwa juu. Mpo ha riri riri, mtoto ninabahatikiwa, mtoto ninaneemekewa. Mpo, si umfiche mtoto, wamficha mtoto ili iweje? Basi kuna huyo kuro huyo, kila tuingiapo, you know she's a mother. Mimi nikijaribu mwenyewe najibebisha hapo, pengine najitia ma jokes jokes hapo, nacheka na watu, mwanijua mimi mtu wa watu bwana. Niingiapo watu lazima watanipenda, sio kwa sura, sio kwa rangi, sio kwa nini, bali kwa tabia zangu, bali kwa utu wangu, ninavyoongea na watu, ninavyozungumza na watu. Mshaona, watu huwa wananipenda kwa sababu mimi nikiingia mahali I light up the room. Mshasikia? Niingia hapo basi, ile nikianza kuchekeshwa chekeshwa, nikianza kujilegeza legeza hapo, kujibebisha, kujidekeza, malaya kuro sasa kutumia malaya, malaya jina kubwa, kuro lishaanza, ah, you know she's a mother of two, some jokes are not nini. Naambia we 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 we, me being a mother and me laughing. Mother ni mdomo wa chini ndo ulifunguka, laughing ni mdomo wa juu ndo utakaotoa laughter. Hebu niate mtoto nijidekeze kidogo, nikirudi nyumbani mwanadamu mtoto yuanililia, niparage huku anirukie huku, niletea nini, uniletea nini. Ah, na huku pia nisijipumbaze, niate nijipumbaze. Mama, sikukutuma unitukue. Kama nyota yangu imekushinda bahati, kama nyota yangu yang'ara zaidi kuliko yako, niate nijipumbaze dadangu, niate jokes na wafanye jokes watakazo, almuhimu wasimbake tu. Kubakwa ndo naogopa. Ha, lakini kubakwa pia twapenda. Huko kubakwa nako twapenda jamani, tusijifanye twaogopa, twapenda kubakwa. Ushasikia? Haya, kuro mwingine naye nina usuhuba naye miaka 2, mtoto wa kike simjui ana watoto. Twapata pesa, tutatumia pesa, nitafanya shopping. Mi namnunulia mwanangu vishopping, natuma na pesa kwetu ya watoto, ya mzazi, ya mama. Ah, ye pesa zake matumizi yale tu tunao kwenye nyumba, mwenyewe alikuwa tukikaa pamoja, akikaa na mimi, matumizi tu yale ya kwenye nyumba na shopping mwenyewe na shopping. Ah, haishi shopping. Mimi nitafanya shopping vipeni vangu, pengine vinguo viwili, kiatu kimoja tosha. Zingine sinajua nina watoto, lazima nijaze nyumba, chakula, nitume nyumbani pengine za watoto ile mandarandara yao ya kula kula nini nini. Yaani huwa pesa zingine si ati pesa za necessities, pesa za wants zile wenyewe mwajipumbaza roho tu kwenye nyumba, mvinini mvinini waeka kwenye nyumba visnaki snaki. Yeye yeah, atafanya shopping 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 la 20,000, 30,000, elfu. Ha, namwambia dada we, basi mtumie na mamako hata credit ya 500 ama 1,000 eke kwa simu. Mamangu hana shida, kwetu hatuna shida. Ha, hata kama mamako hana shida, hata kama kwenu bilionea, saa zingine wamnunulia tu ule mama, hata kama ni flowers ama kichupa cha asali, waingia supermarket wamtafutilia tu kitu kile cha kumdanganya danganya, wampelekea mamako, hata kama kwenu matajiri. Sijui watu matajiri huwa mko vipi, kwa sababu kwetu mimi lazima ununue chakula nini nini, ukienda nyumbani upeleke. Sasa mi namwambia basi wenu, hata kama kwenu iko, kwetu iko, siwezi kufanya kitu kama hivyo, nitaonekana sijui vipi. Naambia utaonekana kitu, nunua upeleke, mnunulie mamako, hata kama ni zawadi, mtilie hata kama ni credit 1,000. Mbona wachezea pesa hivi? Ama jiekee, si lazima ufanye shopping ya kila kitu ambacho wakitamani leo leo, zingine tutafanya baadaye baadaye.
Nkija nkijua mtoto wa kike ana watoto, nashtuka mshtuko mkubwa sana, tabia mbaya. Na wale mnaolelewa watoto wenu na wazazi, jamanini, wale watoto kuna a stage inafika wanataka wajue kwamba mamangu pia anani acknowledge mimi ni mtoto wangu. Lakini we mtu mzima shangingi, ushakuwa mtu mzima bado tu hutaki kumacknowledge yule mtoto wako. Pengine mtoto ulimzaa kisirisiri wakati wa kitambo, sio wakati wa sasa. Ulimzaa kisirisiri, mama akamchukua akamfanya yule mtoto ni mtoto wake. Basi saa hii ishafika, saa hii mambo com, acknowledge your child. Yule mtoto pia wamtia roho mbaya kwa kumkataa, wamkataa, wamkataa mtoto kila siku, wamkataa tu wewe. Acknowledge your child. Mtoto si wa kufichwa, mtoto si unga wa majanki wala si cocaine. Wamfichia nini? Wala si bangi, mtoto si drug. Hakuna mtu atakayekushika, hakuna mtu atakayekuwashtaki. Acheni kuficha watoto. Na hata kama back then ulimficha mtoto wako, mamako akamlea, yamjua mamako ndo mamake, wewe ni dada yake ama wewe ni kakake, but it reaches a certain age, yule mtoto pia ataka kuacknowledgiwa na mamake. Wajua hakuna tofauti bwana, ukilelewa na nyanya na mama akikuacknowledge, unakuwa na wazazi wawili, kuna raha fulani yule mtoto ukuwa nao, rather than wewe kumkata mtoto, mkata mtoto, mkata mtoto forever. Mpaka lini? Siku ya Kiyama mtoto vile vile atahesabika ni mtoto wako, hatohesabika mtoto wa mamako. Dhambi zako ndo zitaenda kwa mamako, za ule mtoto zitakuja kwako vile vile. Kwa hivyo let us acknowledge our kids bwana. Watoto sio watu wa kuficha. Wenye kuficha watoto jamani, nyinyi makuro wenye kuficha watoto tunawatoboa safari hii, hatutaki ujinga. Kisha kwa juu mwajitia mwenda kutuharibia sisi mazare. Hatuharibiki zare, bali mtoto huja na sahani yake. Ukijulikana una mtoto my friend, ndo aheshimika zaidi. Anayekutaka akutake na mtoto, hakutaki potelea pote. Kwani yeye ni nani? Alikusaidia kuingia leba ama yeye ndo Mungu atakayekupa wewe riski yake? Riski yako hakuna. Anayekutaka kutake na mtoto. Usiambiwe ati oh, watu wenye watoto ndo nini aitwaje level yao ya shuka chini. Hakuna cha level. Mwanamke ni mwanamke, ni wewe mwenyewe unavyojiweka. Uwe na watoto 10, uwe huna mtoto. Wenye mimi nina watoto wawili, na ukiniweka na mtu ambaye hana watoto, mimi nina thamani zaidi kuliko takataka zenye hazina watoto sahihi, ama zenye kuficha watoto. Wana wasichana wadogo wadogo matiti imewashuka kama matiti yangu hivi, kisha bado wajifanya hawana watoto tu, wao wajifanya hawana watoto, wawaficha. Na zile abortion mnazofanya pia jamani, tuzihesabuni ni watoto pia wale. Zile mimba mnazotoa ni watoto, musisikie. You are a mother of a dead child. Hakuna, usidinai. Ukama we ni mwanamke na umewahi kushika mimba na ukatoa, wewe ni mama. Wewe ni mama, maanake matiti vile vile yatakushuka my friend. Umekaa hapo wenyewe, na watoto I'm still a young girl. Miaka haendi mbele hayarudi nyuma, 19 years tu kila siku, 19 years mpaka 24. Malaya miaka yao hayaendelei mbele. Malaya wote miaka yao 19 24. Kisa wanjikausha na zinaa, zinaa kausha manake. Wanjikausha na zinaa, wajikausha pengine na madawa na matembo na manini na manini, ndio huwa vimwili vao viko vile vinkukuta. Zinaa zile huwa nzito wamezibeba, ndio huwa wamekukutaa. Mtu hazeeki, mwili wake hauzeeki, lakini ukimwangalia vizuri wamwona huyu kama kizombi, kama the mummy vile amfufuliwa kutoka kaburini, miaka mpale pale 1924, no more 1924. 1924 sasa hivi wana vitambulisho vao, na sisi wazee tuna vitambulisho vyetu. Hakuna tena 1924. 19 mpaka 24, 19 mpaka 24. Makuro hamzeeki. Wanawake tuate tabia mbaya. Kama miaka sawa, basi usimwambie mtu miaka yako kabisa, kuliko kutudanganya 24 24. Tukujua 10 years ago in 24 tu. 24 hiyo haiendi mbele, haiendi nyuma. Baba tunakujua, mama tunakujua, tunakupiga darubini. Na hawa watoto mnaowaficha ushago, maisha mnayotuonesha hapa mijini kwenye Snapchat, kwenye nini, kwenye nini, tunataka kuona na mjini mnavyoishi. Tunataka kujua na mijini, mzini kwenu mnavyoishi, watu wanaishi vipi, wanakula vipi, wanalala. Tuonesheni pia, msituoneshe tu mkipopima champagne, mkishika madolari. Dolari hazina faida, hazina thamani kama nyumbani kwenu watu walala njaa, kama watoto wako umewaficha, kama Unga ama dawa za kulevya, watoto ni dawa za kulevya umewaficha. Wewe uko huku waponda maisha. Mama, tunakuosha leo, tunakusafisha toka kwenye tabia hizo. Yangu ni hayo tu kwa leo. Nawapenda sana, nawafurahikia sana. Na kwa wale ambao hawajafollow Monalisa Style on Instagram, tafadhalini @monalisastyles, go and follow her @monalisastyles. Muone manaiti, mi nimewaonesha kidogo tu, lakini nendeni kwenye page mukaone kila kitu. Gel zimekuja, gel zina kazi nne nne. Ha? Daktari waweza hapo? Ha, mzee lazima atulie, si kwa kazi hizo zote nne. Iwe ni mzee, iwe ni sponsor, iwe ni boyfriend, do as you please my friend. Dhambi zako wazibeba mwenyewe, kwani dhambi zako nazibeba mimi? Halo, yangu ni hayo tu. Kwaherini. Follow @monalisastyles, mpigie simu, ana deliver worldwide. Mukitaka tunawadeliveria. Musijivunge vunge, tutawaletea mpaka milangoni, tuwadeliver kila mahali duniani. Pigeni namba hiyo, follow @monalisastyles. Yangu ni hayo tu kwa leo, nawapenda sana. Kwa wale hawaja subscribe, please subscribe, please like, comment, share the link. Nawapenda sana, na kama imekuhusu my friend, jirekebishe. Yangu ni hayo.